Ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili kama alivyoyataja. Pia ina uwezo wa kubeba mizigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila kutua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujio wa ndege hii itaendelea kuongeza mtandao wa safari wa ndege za ATCL na kuwa chachu ya biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine zinazotuzungumza kama ilivyobainishwa na mtendaji mkuu wa ATCL. Hii itasaidia ukuaji wa sekta kama utalii, viwanda, biashara, kilimo na hata sekta ya afya, kwani kwa sasa baadhi ya nchi jirani wanakuja kupata huduma ya afya hapa nchini. Kwa ujumla, uboreshaji wa ATCL ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Pamoja na ujio wa ndege hii, tuna ndege mbili za mafunzo za NAT ambazo zitazinduliwa kwa ajili ya utoaji wa mafunzo ya rubani kwa daraja ya awali, yani private pilot license, ambayo yatachukua miezi 6, na mafunzo ya rubani wa daraja la biashara, yani commercial pilot license, ambayo yenyewe itachukua miezi 12, hatua itakayotatua changamoto kubwa ya upungufu wa marubani katika soko la ajira la anga hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara itaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa taasisi zilizo chini yake ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Uwezeshaji huu ni pamoja na kuendelea kuiboresha ATCL kwa kuhakikisha inatoa huduma bora na shindani, na pamoja na kuwezesha chuo chetu cha usafirishaji kuwa na uwezo wa kuzalisha rasilimali watu wa kusimamia sekta ya uchukuzi kwa ujumla. Pamoja na maeneo ya kimkakati ambayo wizara inaendelea kuyafanyia kazi ni kuhakikisha ATCL inakuwa na ndege za kutosha kulingana na mpango mkakati wake na mahitaji ya biashara, uwezo wa kutoa huduma za matengenezo ya ndege kwa ndege zake na hata kwa mashirika mengine kama chanzo cha mapato. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara imeendelea kuhakikisha kuwa kunakuwa na viwanja bora na miundombinu wezeshi itakayokuza biashara ya usafiri wa anga na uchukuzi kwa ujumla. Napenda kukupa taarifa kwamba katika kiwanja cha Dodoma huduma za usafiri wa anga zitaanza kutolewa kwa masaa 24 kwa siku kuanzia leo tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka huu.